Rayvanny ni kama ameamua kutupa vijembe ama madongo kwenye upande mwingine wa pili, ambayo of course kwa yanayoendelea inawezekana pia ni Harmonize ambaye analengwa hapa. Sasa alichokifanya, amekwenda kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story na kuandika, sehemu ya kwanza ameandika "Young and talented BET Award winner", kwa maana ya kwamba kijana na mwenye kipaji kikubwa, mshindi wa BET, I mean, mshindi wa tuzo ya BET. Kwenye sehemu ya pili ameandika "You don't deserve, shut the F up", kwa maana ya kwamba haustahili, kaa kimya. Post ya tatu amekuja kuweka na kuandika "Proud of you Diamond Platnumz for BET nomination". Sasa kwenye hii post ya tatu anachokimaanisha hapa ni kwamba anampongeza Diamond kwa kuwa nominated kwenye tuzo hizi za BET. Story imekuja kuwa hapa ambapo ameandika "You don't deserve, shut the F up", kwa maana kwamba haustahili, funga mdomo wako, au sio? Unafahamu kile ambacho Harmonize amekiandika jana akisema kwamba BET anajua kwamba wanazingatia sana wakongwe, au sio? So anaomba kwa mwaka 2022, kwa maana ya mwakani, wawazingatie basi Juma Nature pamoja na H Baba kwenye tuzo hizi za BET, kitu ambacho kimekuwa controversial huko mtandaoni, wengi wakijiuliza anataka kumaanisha nini Harmonize. Ni kama imekuwa na impact tofauti sana, wengi wameenda kumshambulia na wengine of course wametafsiri vile ambavyo wameweza. So kwa hiki ambacho anakiandika Rayvanny, unafahamu yeye ameshawahi kushinda tuzo ya BET na ni msanii pekee kutoka Tanzania ambaye amewahi kushinda tuzo ya BET. So hapa Rayvanny anachokimaanisha ni kwamba kaa kimya, haustahili. Anayeambiwa kae kimya hapa ni nani? Hopefully wengi wamekwenda kudhani pengine inawezekana ni issue kwa Harmonize, ama hili ni dongo ama kijembe kwa Harmonize kwamba akae kimya, hastahili tuzo ya BET.
Yes, kwa sababu ukiangalia ambacho amekiandika Rayvanny ni kama kwa asilimia kubwa kabisa vinaendana na kile ambacho Harmonize amekiposti jana kusema kwamba wakati ujao au BET wazingatie Juma Nature na H Baba. Kwa hiyo kwa hiki ambacho Rayvanny amekiweka hapo kwa asilimia kubwa kabisa utaona watu wengi watafikiria hivyo, na pengine inawezekana ikawa amemlenga Harmonize moja kwa moja, lakini pia inawezekana kuna mtu mwingine amemlenga, lakini sasa nani mwingine ambaye amemlenga ambaye anamwambia hajastahili? Kwa sababu ukiangalia posti ya kwanza anajikubali yeye kuwa ni mshindi kama mshindi wa zamani wa hiyo tuzo. Alafu posti ya pili anamwambia kaa kimya, haujastahili kuwepo hapo. Ya tatu anamsifia Mondi kuwa nominated. Kwa hiyo utaona kabisa ni posti ambazo kama vile kuna majibu ambayo mtu anapewa. Tuanzie hapo, majibu hayo anampa nani? Ukiangalia Harmonize posti yake aliposti jana, anasema wakati ujao pengine BET wazingatie Juma Nature na H Baba. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwa asilimia kubwa ikawa ni jibu kwa Harmonize kwa kile ambacho pengine amekiposti jana, kwa sababu unajiuliza Rayvanny anaweza kumjibu nani na kumwambia hivyo, unaona?
Ya, kiukweli utaelewa tena issue yao ama ugomvi wao umeanza kipindi cha muda mrefu kidogo, ila umekuja kuwa mkubwa hapa katikati baada ya zile issue za Paula Kajala na mambo mengine ambayo yalitokea. Na unafahamu walipelekana mahakamani, kesi of course nafikiri bado inaendelea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Rayvanny kuja na kitu kama hiki, ama hakuna mtu ambaye atashangaa leo Rayvanny kumdiss Harmonize, kwa sababu mbali na kwamba Harmonize amekuwa na jaribu kumkataa sana Rayvanny.
Yeah.
Rayvanny kuna muda anaandika, Harmonize anakaa kimya, hamjibu wala nini. Rayvanny amekuwa hachoki kwenye hiyo. Kwa hiyo unaonekana kabisa kwa hiki ambacho kimetokea jana, hopefully kwa Harmonize kuandika vile, wengi wameona kama Harmonize anazichukulia poa pengine tuzo za BET. Of course kwa walio tafsiri, sisemi kama Harmonize kasema, ila asilimia kubwa baada ya pale nilikuwa napitia reaction mtandaoni, wengi wamekuwa wanaona kama jamaa kama akafika kwenye level hiyo ya kuzichukulia poa tuzo hizi za BET, unaona. Lakini unafahamu pengine wapo ambao wametafsiri kwamba labda ameona tuzo hizi zinastahili watu wakongwe sana wenye heshima zao, au sio? Ndio maana akasema kwamba Juma Nature na H Baba wapewe tuzo kwa sababu wote hawa ni kaka zake, amewakuta kwenye muziki. Nature wa kitambo sana, H Baba pia naye amemkuta kwenye muziki. Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho kimekuwa kinaleta utata huko mtandaoni. So hata leo Rayvanny kuja na kitu kama hiki kuongea ama kuandika haya aliyoyaandika haijawashtua wengi sana na haifanyi wengi wajiulize nani ambaye analengwa hapa, kwa sababu ya kile ambacho kipo kati yake kwenda kwa Harmonize, au sio? So sijui kama Harmonize ataona kuna haja ya kujibu hili ama atakausha kama ambavyo amekuwa akikausha kwenye post zingine, I don't know, tutaona hiyo baadaye. Lakini so far hii ni post ambayo I mean hiki ambacho amekiandika Rayvanny kina trend sana mtandaoni, wengi wakiongea kwa sababu unaelewa yeye ndo mmiliki wa BET ama ndo msanii ambaye ana BET kutoka hapa Tanzania.
Hapo umesema unajiuliza kwamba Harmonize atajibu au vipi? Mimi wakati tunaongea nilikuwa nawaza, naona Ibra anaweza akalijibu hilo, Kwa sababu Ibra amekuwa ni mtu ambaye anamuattack sana Rayvanny, hasa anapotokea pengine malumbano kati ya Rayvanny na Harmonize. Kwa hiyo nahisi kabisa inawezekana Ibra akaposti aina ya post ambayo itakuwa ni kama ni kijembe kwenda kwa Rayvanny kwa hiki ambacho amekiandika hapo. Siamini kama Harmonize anaweza akajibu akamjibu Rayvanny.
Of course hawezi, kama aliweza kukaa kimya kwenye zile issue kubwa kabisa ambazo alitajwa moja kwa moja.
Yeah. Kabisa.
Kwa mfano ule ujumbe ambao Rayvanny aliuandika siku ile akamtaja na kuweka picha yake.
Yeah.
Kama aliweza kukaa kimya, sidhani kama ataweza kureact kwenye hivi. So pengine Ibra kama unavyosema ataingilia huu ugomvi, kwa sababu hata kipindi kile Ibra akatoa mpaka diss track na nini.
Yeah, namuona Ibra kabisa akija hapo. Yeah.
Unaona? So maybe watafikia huko ama yatarudi yale yale ambayo yalitokea kipindi kile, kutoleana ma diss track na vitu kama hivyo, au sio? So ni kitu ambacho kiukweli wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti sana. Lakini unafahamu Diamond kuwa nominated kwenye tuzo za BET, watu wengi nimeona wamempongeza. Nilikuwa napitia kwenye account ya Mo Dewji. Huyu ni mdhamini wa klabu ya Simba na mwenyekiti pia. Amempongeza Diamond. Kwanza ameweka picha ambayo ilikuwa inaonyesha ile siku ambapo Diamond ameenda pale uwanjani na ule wimbo wa Simba wakatumbuiza. Ilikuwa ni msimu ule ambao Simba wanaanza, wanatambulisha wachezaji, ni kama ligi inaanza, au sio? Ameandika kwenye page yake ya Instagram kwamba hongera sana Diamond Platnumz kwa kuteuliwa kuwania moja kati ya tuzo za BET Awards. Tunajivunia sana wewe na tunakuombea, endelea kutuwakilisha Bongo Flava worldwide. Congratulations to Diamond. Ametafsiri kwa Kiingereza hapa chini haya ambayo ameandika kwa Kiswahili. Ni posti mara nyingi za Mo Dewji amekuwa akijaribu hivyo, watu ambao hawaelewi Kiswahili basi anawawekea kwa Kiingereza hapa chini, au sio? So hizo ni pongezi ambazo Mo Dewji anazitoa kwa Diamond Platnumz, mwana Simba mwenzake, and of course amekuwa ni mshikaji wake ama mtu wake wa karibu, kwa sababu kuna kipindi pia alikuwa anaonyesha waziwazi akisema kwamba Diamond ni Simba mwenzake, au sio?
Yep.
Yeah, kwa hizo ni pongezi za Mo Dewji na watu wengine wengi sana ambao wamepita of course kuendelea kutoa shout out kwa Diamond na vitu kama hivyo. Sio tu Mo Dewji, mastaa wengi umeona Mpoki jana naye alimpongeza Diamond na wengine wengi sana ambao wameona hiki ni kitu positive kinahitajika kusapotiwa. Wakazi pia aliandika akasema kwamba Diamond kuwa nominated ni kitu kikubwa na tumsupport aweze kushinda, kwa sababu akishinda anakuwa sio yeye na WCB, hapana, industry nzima pia inapata heshima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha heshima sana. Jinsi gani ya kuendelea kumsupport, tembelea page za BET Africa pamoja na page ile main ya BET. Zipo mbili, ya Afrika na ile kubwa kabisa. So tembelea hizo page zote na website zao pia, utaona namna ambavyo unaweza kufuata maelekezo ya kumsupport Diamond kuelekea kwenye tuzo hizi za BET mwaka huu 2021.
Nilikuwa nawaza hapa kitu kimoja. Rayvanny amekuwa rahisi sana siku hizi kumwataki Harmonize. Zamani ilikuwa ni ngumu sana, unajua, kuingia mazima na kuanza kumpiga mishale. Lakini siku hizi unaona kabisa kavaa mabomu ya kung'ata yale.
Anajaribu kumdefend Diamond na nadhani hiki kitu itakuwa akifanya kama ambavyo Ibra anafanya.
Naona, yeah.
Harmonize akiguswa basi yeye anaingia pale kumzuia, kupambana kwa ajili yake.
Yeah.
So ni kitu ambacho cha kawaida ama tumeshuhudia of course kwa wasanii wengine wengi sana wakubwa huko.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo hata Rayvanny kufanya sio kitu cha ajabu sana, ni kawaida, na maybe alipaswa kufanya hivi muda mrefu sana ambapo ilikuwa inaonekana kama kuna hizo chokochoko kati ya Harmonize na Diamond.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi unaona kabisa Harmonize naye anamwacha Ibra, maybe anakwepa hizo afu anamwachia Ibra na vitu kama hivyo.
Anamkwepa. Anakwepa.
Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments tuambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.